Sijapenda kabisa kujadili swala hili kiukweli, yani niwe mkweli kama kiongozi, na naona mnajaribu tu mnajaribu kumbrand tu huyu mtu ambaye kwa mtazamo wangu hana thought, hana idea, hana ideology yoyote, hana falsafa yoyote. Kilichomfanya awe famous katika nchi yetu ni kuweza kupewa taarifa alizokuwa na post, kazi ambayo any fool can do it. Sasa kumjadili, tuna mambo mengi makubwa ya nchi ya kuyajadili kuliko kuanza kudiscuss who is him by the way. Kwa hiyo kwa kweli, kwa mtazamo wangu, we don't need to discuss him. Tuna mambo mengi ya kufanya ya maana zaidi kuliko kumdiscuss huyu mtu, kwa sababu hana falsafa yoyote, hana ideology yoyote, hana thought. Why should we discuss? Mtu yoyote ukimpa taarifa anaweza kapost. Alikuwa anapewa taarifa tu anaposti, watu wanamuona kama ni hatari. Sasa tunampa umaarufu ambao hana hata maana kabisa. Mimi jana nilisikiliza, lakini to be honest I was furious. How can we discuss about this man? By the way, who is he? Where is he? How he looks like? Kwa hiyo tuna discuss ghost. Unaweza kukuta labda kuna watu 200 wanatuchezea, tunapoteza muda. We have important things to do than this. Kwa mtazamo wangu. Nashukuru Lienda.
Okay, asante Mheshimiwa Peter Msigwa kwa maoni yako. Okay, sawa, tumemsikiliza Mheshimiwa Peter Msigwa. Genesis ya kujadili kitu hiki tunafahamu. Kigogo sio mtu mdogo, hafahamiki sawa, lakini ana nafasi yake aliifanya kwenye hii nchi na kufanya akawa na wafuasi wengi. Na huyu Kigogo ni mwanaharakati ambako alikuwa anaikosoa serikali na kutoa maoni yake ya kiwanaharakati, kitu ambacho kwa namna moja au nyingine kilikuwa kinashabikiana na chama chochote kinachopingana na chama tawala. Sasa tunapoona watu ambao walikuwa kwenye side moja wanarushiana mawe, lakini tulivyokuwa tunaangalia posti za Kigogo na press, na ile yani ile sijui ni kama alivyokuwa anazungumza leo kwenye spaces ya Twitter, azifu ana ugomvi, yani alikuwa anarusha makombora yake kwenye chama, kwenye taasisi na sio kwa watu binafsi. Kwa tulitaka kidogo tuulizane hapa kuweka hizo rekodi sawa. Huo ugomvi ulikuwa ni baina yake yeye na taasisi au na watu binafsi, na inakuwaje hawa watu ambao walikuwa upande mmoja leo hii kunakuwa na sintofahamu? Hiyo ndio ilikuwa lengo letu kubwa la kuweka rekodi sawa tu, na tulisema mjadala huu tusingependa uwe mrefu sana. Tusingependa uwe mrefu sana.
Lakini Lienda samani, tunaweka rekodi sawa. Anaamini nini zaidi ya kutuambia Magufuli amefariki, kutuambia sijui ndani kule kuna ugomvi? Yani yeye falsafa yake ni ipi ambayo anataka? Alitupa picha ipi ambayo anataka Tanzania iwe mpaka tuseme tulikuwa kitu kimoja? Yani mimi kwa mtazamo wangu naona tunamwendelea kumkuza sisi wenyewe bila sababu. Kwa mtazamo wangu seriously, naona tunamkuza. Tuna shida ya tozo, watu wanalalamika, tuna shida ya katiba mpya, tunatakiwa tuwaelimishe watu. Let us forget about him, kwa sababu kuna watu tulikuwa nao hata ndani ya chama chetu wakaondoka, wametuletea tabu, wengine waliondoka, yeye hata kuwa wa kwanza haja. Anyway, sijui kama naeleweka. Honestly mimi sijui, I'm sorry.
Okay,
Mheshimiwa Msigwa, samahani. Lienda, nilikuwa nataka kumuuliza Mchungaji Msigwa swali kidogo hapo. Huenda sawa yeye anaona mjadala sio sawa, lakini pia Kigogo ana wafuasi wengi sana ambao pengine wanamwamini. Sasa kwa madai au tuhuma ambazo amezileta, tusipojibu hizo tuhuma kuweka sawa, tutakuwa tunawachia watu wengi waamini vitu ambavyo Kigogo ameamua wao waamini. Huoni kwamba kuna umuhimu wa kufanya ili swala, mchungaji?
Tusibabaike na mtu kuwa na followers wengi. Ukiamua kuwa naked hapa you can get followers. Kwa hiyo just because someone ana followers not necessarily anachokifanya ni sahihi. Cha msingi hapa we have to do the right thing. How do you, unamzuiaje mtu kuingia kwenye nyumba yako ambaye ana magrisi, amevaa overall chafu? Unamzuia kwa kutandika nguo nyeupe. Vitu vyako vikiwa vyeupe, akija na magrisi yake machafu, yeye mwenyewe ataamua kuto kuingia kwa sababu ataona atachafua. Tusiingie kwenye matope ya kucheza na Kigogo. Kuna msemo mmoja unasema ukicheza mieleka na nguruwe Mtachafuka wote, lakini nguruwe atachekelea. Sisi, let us do the right thing. Let us teach the people the right thing. Vitu ambavyo ni sahihi tuwaelekeze watu utawala ukoje. Nchi ina shida ya employment, kuna shida ya unemployment. Nchi kuna tatizo la umaskini. Nchi kuna tatizo la elimu ya hovyo. Nchi kuna shida ya matibabu. Nchi tuna tatizo la uongozi. Let us teach people the right thing. Tukiwaonyesha watu kitu halisi, vitu vya bandia watavijua. Ndio maana bankers wanajifunza zaidi kuijua noti halisi. Inapokuja noti feki watu wanajua. If we teach our people the right thing, vitu feki watavijua. Watu wanajua kwamba Kigogo hana, he can fall for anything. How do we know kwamba ni tisi wanatuchezea? Why should we waste time about it? Mimi nachoomba tujadili vitu vya msingi vinavyogusa watu. Kigogo anaweza akasema yeye leo ni CCM. Tutaanza kumwambia CCM wamespin mangapi juu yetu ambao wana nguvu kuliko hata Kigogo. Kwa hiyo tusibabaike na followers wake walio wengi. Sisi tufundishe vitu vilivyo sahihi, tuelekeze vitu vilivyo sahihi. Let us teach our people our philosophy, our idea. As a party, what do we believe? Tuna stand kwa na nini? Mlengo wetu ni upi? Kwa nini tunasema tukichukua nchi tunataka tufanye nini? Kwa nini tunaitaka katiba? Tuhusianishe na maisha ya watu ya kawaida. Hivyo ndio vitu vya msingi ambavyo vitawaliberate wa Tanzania kuliko kupoteza na mtu ambaye kwangu mimi naona ni ghost, ambaye hana thought, hana idea, hana ideology, hana falsafa. Sana sana ni kuchukua maneno na kuyaweka. Hilo ndio jibu langu, Mwaipaja.
Asante sana mchungaji.
Chadema train, wanatakiwa train vijana, train vijana, ikiwezekana watoeni nje ya hiyo nchi, mwende mkawa train, ili siku mnapoamua sasa kurudi kwenda kufanya movement ya kuikomboa hii nchi, mna vijana wamekuwa train, mna vijana ambao polisi wakitaka kuja kumkamata mwenyekiti, aidha wanaanza kufa wao kabla hawajamchukua mwenyekiti. Hiyo haiji kwa kuongea, hiyo inakuja kwa kutrain vijana, hiyo inakuja kwa kuwapa vijana techniques za kiusalama, techniques za kijeshi, so to speak. Tumeshafika hiyo level. Mwenyekiti anakujaje kuchukuliwa hotelini, wanagonga mlango, anafunguliwa, watu wanamchukua? How? How possible on earth? Namna kama unakamata bata tu. No.
Sasa lakini labda Shemasi labda ni kuchallenge hiyo, sio inatokana na kwamba sisi tulikuwa tunaambiwa tuko kwenye nchi ya amani, kwa hiyo bado tunataka kufanya kitu kistaarabu.
Chadema train watu. Hatuwezi kuwa kwenye nchi ya kiamani, Dada Maria, si ndio?
Kweli.
Ni vitu ambavyo viko mythical na ni vitu vya kijinga. Huwezi ukaniambia nchi hii ni ya amani, polisi wanabeba maboksi ya kura wanakimbia nayo. Huwezi ukaniambia nchi ya amani,